Na mtazamaji, Waziri wa Utumishi wa Umma Moses Kuria ameahidi utendakazi na utumishi bora kwa wananchi katika wizara yake mpya kufuatia uhamisho katika baraza la mawaziri uliofanywa na Rais William Ruto yaliyomhamisha kutoka wizara ya biashara. Kuria ametekeleza majukumu yake ya mwisho katika wizara ya biashara hii leo Alhamisi kwa kuzindua kiwanda cha 15 katika kaunti ya Garissa, akithibitisha kwamba rekodi yake katika wizara hiyo itadhihirika vilevile katika wizara ya utumishi wa umma kufuatia mabadiliko anakohamia. Grace Ahati na taarifa kamili.
Kufuatia mabadiliko ya kwanza ya uhamishaji katika baraza la mawaziri yaliyofanywa na Rais William Ruto, Waziri Moses Kuria ambaye amehamishwa kutoka Wizara ya Biashara hadi Wizara ya Utumishi wa Umma ameahidi kuwatumikia Wakenya vyema sawia na alivyofanya katika wizara yake ya zamani. Waziri Kuria amefanya awamu ya mwisho ya majukumu yake kama waziri wa biashara kwa kuzindua kiwanda cha 15 katika kaunti ya Garissa, huku akipigia debe juhudi na mafanikio yake katika muda mfupi ambao ameongoza wizara hiyo.
Sina shaka.
Katika mabadiliko hayo, Moses Kuria alihamishwa kutoka Wizara ya Biashara hadi Wizara ya Utumishi wa Umma na nafasi yake kuchukuliwa na Rebecca Miano ambaye alikuwa waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Mimi sijamaliza mwaka moja kama waziri. Nitamaliza tarehe 28 mwezi huu. Kwa hivyo nimefanya kazi miezi 11 na siku 20 hapo, kitu kama hiyo. Na katika hiyo, a third of Kenya counties, one third is already industrializing. Vile hapa nimeona tingatinga hapa zinazunguka Kenya yote. Tukifikia hapo, tumefikia afikiana na wawekezaji wa special economic zone zile kubwa huko Dongo Kundu, hii ya Isiolo ambao tunapanua na wawekezaji mpaka kule Naivasha in just one year. So I leave this ministry with my head high. I'm a very motivated person and I'm very, very proud.
Akizungumza katika hafla hiyo, Kuria aliwahakikishia wakazi wa Garissa kwamba hawatapoteza mifugo wao tena kutokana na ukame, akibainisha kuwa kiwanda hicho kitakuwa na manufaa kwao.
Mwaka uliopita katika taifa letu la Kenya tulipoteza mifugo ya dola ya Kimarekani $1.9 billion kupitia kwa janga la ukame ambao tulikuwa nayo. Sasa hiyo mifugo haitapotea tena, kwa sababu wanyama tukiwaleta hapa, ingine ambayo huwezi kuwa nyama itakuwa ngozi.
Kuria aidha amedokeza kuwa kiwanda hicho kitabuni maelfu ya nafasi za kazi kwa wakazi wa Garissa na hatimaye kuboresha maisha yao.
Wacha wale watu tumeambiwa watu 1,000 ambao wataajiriwa hapa. Kando ya hiyo, ile pesa ambao wafugaji na wakulima katika hii kaunti wataweka kwa mfuko itaweza kusaidia kutupatia nafasi za ajira mingi zaidi ya hiyo 1,000. Na hiyo ndio njia ya kipekee ambao sisi tukifanya kazi na nyinyi pamoja tutaweza kufukuza umaskini hapa.
Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.